Naam, hujambo kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim na kuletea matangazo ya mubashara kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Niko na mwenzangu hapa Rehema Fadhili. Karibu sana Rehema, habari za asubuhi?
Asante sana.
Mambo yanasemaje?
Mambo mazuri, za kwako?
Pamekucha?
Kabisa.
Hakika umekuwa wasaa mzuri sana kuwa pamoja asubuhi, na ni wasaa wa mapitio magazeti, na hasa ni kwa yale magazeti ambayo yametufikia studio hii leo. Na mkononi na gazeti la Uhuru, gazeti la Mwananchi na gazeti la Nipashe na hali kadhalika na gazeti la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo.
Mimi nimekamata gazeti Mtanzania, gazeti Habari Leo, gazeti la Majira na katika upande wa michezo na burudani na gazeti Mwana Sport.
Sawa sawa, hebu tuanze na gazeti la Nipashe. Habari kubwa katika gazeti hili ni Chadema yatimua wabunge wanne wakaidi, mmoja avuliwa nyadhifa, 11 watakiwa kujieleza, Ndugai awatetea. Endelea ukurasa wa pili wa gazeti hili. Sukari kizungumkuti, serikali kutoa tamko leo. Hiyo ni habari kubwa na tulikuwepo nayo katika habari zetu asubuhi hii. Mpaka Tanzania na Zambia wafungwa madai ya korona. Aweka watoto rehani kukomboa ng'ombe wake. Mambo
Unaona hapo damu nzito kuliko maji. Bila shaka.
Tutazungumza baadaye vizuri kwamba iweje mtu aweke rehani aweka watoto rehani kukomboa ng'ombe, yani inakuwa
Rehani ng'ombe, Namna gani? Yani imekuwa kinyume sasa badala
imekuwa kinyume. Mali imekuwa inathaminiwa kuliko haya. Mwisho kabisa ni habari za michezo, ni Miraji ya tamani ligi rejee Simba, ukweli mwa Nyento usajili Simba Yanga, mbio za ilemea Msimbazi, uongozi Coastal Union kuanika zinapokwama nini. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii, ukurasa wa kwanza, na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa.
Jamal, mimi nimekamata gazeti la Mtanzania. Lenyewe limeandika Chadema yafukuza wabunge wanne kwa kuhudhuria bunge, wenyewe wavunja ukimya na watoa neno. Spika Ndugai asema awataka wasiwe na wasiwasi. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Mabaraza ya ardhi sasa kuwa chini ya mahakama. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mtanzania. Katika kurasa zake za mwisho, kurasa za michezo, limeandika Ismail abadili gia angani, aja na mbinu mpya ya mazoezi. Liverpool yamtia kitanzi Sadio Mane. Na Barnaba kufunga ndoa hivi karibuni. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 21. Na huu ndio muonekano wake katika kurasa zake za mbele kabisa kama inavyoonekana. Na huu ndio muonekano wake katika kurasa za mwisho ikimuonyesha Ismail kocha wa Yanga pamoja na wachezaji hao.
Safi sana Rehema. Na gazeti ni la Mwananchi. Habari kubwa ni Chadema yatimua wabunge wanne, ni uamuzi wa kamati kuu wa kukiuka maelekezo kukidhalilisha chama, wao wajibu mapigo. Spika Ndugai asema atawalinda waendelee kuchapa kazi. Kuna nukuu hapa ya John Mnyika, katibu mkuu huyo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ikisema kwamba chama kimeagiza wabunge wote walio kwenye karantini kurejea chama kimeagiza wabunge wote walio kwenye karantini kurejea bungeni watakapomaliza siku 14, lakini hali itakuwa nzuri kama hali itakuwa nzuri bungeni. Nukuu hiyo ya John Mnyika, katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Na habari picha, wabunge wa Chadema ambao wamevuliwa wanachama wa chama hicho wakiwa bungeni Dodoma jana wakati bunge lilipokuwa likijadili makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi mwaka wa fedha 2020/21. Kuanzia kushoto, Wilfred Lwakatare Bukoba mjini, John Joseph Selasini Rombo, Anton Kom Moshi vijijini na David Silinde wa Momba. Habari picha gazeti la Mwananchi. Zuio la mipaka ya Zambia Kenya la zua tafrani. Ofisa ardhi kila mkoa badala ya kanda. Na Wizara ya Maliasili na mikakati kuokoa sekta ya utalii nchini. Ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine ni Agustino Mrema avuliwa uwaziri akizungumza bungeni, atikisa uchaguzi 1995. Uchaguzi mkuu kuelekea uchaguzi mkuu na simulizi za uchaguzi huo, na gazeti hili la Mwananchi ukurasa wa 8. Afrika katika mapambano dhidi ya korona, ufadhili ungali dhaifu. Mzee Felix Karashani afariki dunia. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwananchi, binti wa macho ndani ya timu ngumi za dunia, wachezaji wote kupimwa korona. Haya mambo hayo gazeti la Mwananchi. Maandalizi beki wa Yanga Paul Godfrey akiwania mpira wa beki wa Azam FC David Mwantika wakati wa mazoezi kwenye uwanja wa Kijichi Dar es Salaam jana. Wachezaji hao walikuwa wakifanya mazoezi kujiandaa na ligi kuu bara iwapo itaruhusiwa. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Mwananchi ukurasa wa kwanza. Na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa.
Gazeti Habari Leo limeandika spika waliofukuzwa Chadema hawatapoteza ubunge. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa pili. Baada ya serikali ya Zambia kufunga mpaka wa Tunduma, Watanzania wachapa kazi. Mwandishi wa habari dereva Kotrin, tuhuma za utekaji nyara, Tanzania na Rwanda kuuza nyama Ulaya kuanzia leo. Lukuvi asema ubabaishaji na ulaghai umekomeshwa ardhi. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Katika kurasa zake za michezo limeandika Dilunga ataka kuondoka Simba, Balozi Idi akemea migogoro ya ardhi. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 19. Rais Rayon afungiwa miezi 6 na Koe aipa uhakika Kenya. Na huu ndio mwonekano wake katika ukurasa wa mbele, na huu ndio mwonekano wake katika kurasa za mwisho kabisa katika upande wa michezo na burudani.
Ni kamate gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa ni udhibiti mkali visiwa 289 kuzuia uhalifu magendo. Serikali imesema itaanza kusimamia, kudhibiti na kuendeleza visiwa 289 kwa lengo la kuzuia baadhi ya kutumika kama maficho ya uhalifu, njia za kupitishia bidhaa za magendo, uhamiaji haramu na pia uharibifu mkubwa wa mazingira. Hati za kimila dondoo muhimu katika bajeti ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi iliyowasilishwa jana na Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi. Kuna maeneo dondoo kadhaa, maabara ya ardhi, maadili, ramani za viwanja, vijiji ndani ya hifadhi, funguka kwa waziri na masharti ya umiliki. Dondoo hizo katika gazeti hili la Uhuru. Madaktari wapya wapewa wiki 2 kuripoti vituoni. Chadema ya wavuo wanachama Silinde 30 na Komu. Wafanyabiashara 43 mbaroni kwa kuuza sukari bei ya juu. Na Bashe awatangazia kiama uliotafuna mkopo ushirika. Wanafunzi kupimwa ujauzito shule zitakapofunguliwa. Haya, tahadhari hiyo imetolewa. Na ukurasa wa mwisho ni michezo. Yanga ya mpiga kitanzi Lamine. Zuchu watambia mastaa Bongo. Mwadui mguu sawa ligi kuu. Mwaka ambao beki huyo raia wa Ghana aliyesajiliwa na klabu hiyo ya Jangwani. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima, ukurasa wa kwanza. Na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa.
Gazeti la Majira limeandika Chadema ya wafukuza wabunge wake 4, watuhumiwa kuvunja katiba, kukejeli viongozi, kupuuza maazimio ya chama. Spika akataa, awataka waendelee kuchapa kazi, mvutano wa shika kasi. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 4. Mbunge CCM aendelea kusota gerezani. Serikali yatenga bilioni 600 kulipa madeni ya watumishi. Watanzania watakiwa kuchangamkia nyumba za NSSF. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 10. Kamati ya viongozi wa dini kujitosa sakata la sukari. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 4. Mama na wenzake watatu watuhumiwa kuua mtoto. Habari hiyo pia inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Majira. Katika Kurasa za mwisho katika upande wa michezo imeandika Shime ateta na makocha timu za wanawake. Rasmi ligi kuu Uingereza kuendelea Juni mosi. Na huu ndio mwonekano wake katika kurasa wa mbele. Na huu ndio mwonekano wake katika kurasa za mwisho.
Na sasa nikamate gazeti la michezo, gazeti mahususi sana kwa habari hizo, na gazeti lenyewe ni Bingwa, unalikosaje? Habari kubwa ni Shishimbi apewa jukumu zito, Tegete eti ni stafu, acheni mchezo nyie. Ehe. Kagere awatumia ujumbe mastaa Simba, na mpishi wa Samatta kuikimbia Aston Villa. Corona yatibua dili za Chama. Na ukurasa wa mwisho kumenoga, tajiri mpya Newcastle kutua na Gareth Bale, mchezaji huyo nguli kutoka timu ya Real Madrid atatua katika timu hiyo ya Newcastle baada ya tajiri kuichukua timu hiyo. Mpishi wa Samatta kuikimbia Aston Villa ni habari kubwa katika gazeti hili la Bingwa ukurasa wa mwisho. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Bingwa ukurasa wa kwanza, na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa.
Gazeti la Mwana Sport limeandika Luis na Chama wapangua usajili Simba. Bodi yasema wachezaji wote wapimwe. Aubameyang ajipigia pande mwenyewe Real Madrid. Azam Yanga udava udava. Umemwona Boxer? Mambo ni moto huko kwenye ufukwe wa Bahari Beach jijini Dar es Salaam. Beki wa Yanga Paul Godfrey Boxer na wachezaji kibao wameliamsha dude. Simba Sports Club jasho litawatoka hapa. Pisha njia, Wenger asema Ronaldo Messi kwisha, sasa ni zamu ya Mbappe. Na huu ndio mwonekano wake katika ukurasa wake wa mbele. Na huu ndio mwonekano wake katika ukurasa wa mwisho.